Nikiona mitandaoni kumechafuka, baadhi ya mashabiki wa Simba wameanza kukata tamaa na kijana Ladack Chasambi, lakini tumeona pia baadhi ya watu wa Yanga akiwepo Haji Sunday Manara, wasemaji wa Young Africans na mashabiki wa Young Africans wameanza kuprint t-shirt ambazo nyuma wameziandika Chasambi, t-shirt za Yanga. Naye Lauzinho wa Simba tuzungumze. Bwana Lauzinho, mambo vipi?
Bana safi vipi?
Kama kawaida.
Nashukuru alhamdulillah bi khairi wa afya, tuna pumzi, tunapumua, wengine wako hospitali, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Na jana hali ilikuwa sio nzuri kwa mashabiki wa Simba. Fountain Gate wanailazimisha sare Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa nyumbani kwao pale Tanzanite kwa raha jijini Babati.
Hakuna mshabiki wa Simba unaosema kwamba hakuumia. Aliumia kutokana na matokeo kwa sababu kulikuwa tuna matarajio makubwa na pia Fountain Gate hawakulazimisha sare, bali tu ni mistake tuliyoifanya sisi ndio ile tuadhibu sisi, na all in all kwa sababu hatukupoteza pointi 3, tumepoteza pointi 2. Ni swala la kawaida katika mpira, kwa sababu mpira una matokeo matatu. Mpira una matokeo ya kushinda, una matokeo ya draw na una matokeo ya kufungwa. Moja wapo lazima yapatikane hapo, vyovyote vilivyo, lazima tokeo moja lipatikane. Kwa hiyo jana tulipata tokeo la draw, tunashukuru Mungu kwa sababu wenyewe wanakuambia, Mwenyezi Mungu pia anakuambia unapopata umshukuru, unapokosa ya. Kwa hiyo sisi tumepata tunamshukuru, tunapokosa pia tunamshukuru. Hiyo ndo sifa ya mwanadamu mwenye sifa njema. Kwa hiyo sisi tumekosa alama 3, tumembulia moja, tunashukuru Mungu.
Mmoja katika mchezo ambao umeleta majonzi kwa wanasimba, sasa lawama nyingi zinamwangukia bwana mdogo Ladack Chasambi ambaye ndiye alisababisha goli la kusawazisha kwa Fountain Gate. Ilikuwa moja kati ya siku ngumu sana kwake. Mashabiki wa Simba baadhi tumeona kina GB na wengineo wakimlaumu Ladack Chasambi ya kwamba hana mapenzi na Simba. Wengine wamehusisha na kuwa na ushabiki wa Young Africans. Wewe ni shabiki wa Simba, umekiona hicho. Una kipi ambacho unaweza kuzungumza kwa kile ambacho mashabiki wenzako wamekizungumza kuhusiana na tukio hilo?
Kwanza niwaambie tu watu waitoe kabisa hiyo kauli yao ya kusema Chasambi hana mapenzi na Simba. Kama mnakumbuka katika usajili wa Chasambi, hakuna usajili ambao ulikuwa mgumu kama wa Chasambi, kutokana na nyuma mwiko walimshawishi sana ili kwenda kujiunga kwao. Na ilifika stage pia alitakiwa na timu za nje, lakini Chasambi alichagua Simba kwa sababu ni sehemu sahihi ambayo baadaye kwenye karia yake atakuja kufaidi na matunda. Kwa hiyo tusimkatishe moyo kijana ambaye anapambana ni Mtanzania. Alafu tusiwe washabiki hovyo sisi watu wa Simba. Tuwe mashabiki wenye kujielewa, tuwe mashabiki wazuri, kwa sababu Simba inasifika kwa mashabiki wazuri. Tumepata tuzo kutokana na mashabiki bora. Hebu tuilinde ile tuzo yetu. Tuipe heshima ile tuzo yetu. Tusifate mkumbo wa nyuma mwiko. Niwape tu taarifa. Wanachokifanya nyuma mwiko ni kututoa sisi kwenye reli, kutokana na wao ni mwaka kundi. Wameshindwa kufuzu na hawajafuzu na hawamo. Maana yake wanatafuta ili gepu la kutuvuruga sisi ili tuende nao sawa sawa, ili wao wapate opportunity na sisi ya kutusema. Tuambie tu tumeshtuka kutokana na nini? Kosa kuna mtu aliyofanya kosa yeye kwamba Chasambi yeye wa kwanza kufanya lile kosa. Che Malone Fondoh kuta Eriko amefanya makosa matatu, lakini wana Simba wameyapuuza na wakamwambia, akaomba sorry kutokana na ile game tumeshinda. Lakini hii game tumedraw, lakini tumedraw hii game tunapata ile mwemko uweuka, kwa sababu kutokana na sisi huu utani wa Simba na Yanga ndio unampelekea mpaka tunampelekea maneno makali. Tumedraw na Bravo de Marquis 1-1 na Che Malone Fondoh alifanya kosa. Mbona tukumletea dauti na tukumpigia kelele? Huyu ni Mtanzania. La kwanza wajue tu huyu ni Mtanzania. Ni taifa la kesho tunayomtegemea. Ni mchezaji ambao tunamtegemea. Ladack Chasambi katika mchezaji ambaye naweza nikampa man of the match japokuwa ametokea bahati mbaya goli kujifunga, ni yeye. Amejitahidi, amecheza mpira mkubwa, amekaba, anaonyesha na amesababisha mpaka Ateba akafunga goli. Mbona muoni lile goli? Je, asingesababisha lile goli singekuwa sisi tuna -1? Maana yake ingekuwa ile game tumefungwa. Lakini amejitahidi na kusababisha kutoa assist na akafunga goli. Niwaambie tu wasiingie kwenye mkumbo wa nyuma mwiko. Nyuma mwiko anachotaka sisi tuvurugane. Ili tukishavurugana twende kwenye pressure na mechi nyingine, tukienda tukipigwa mechi nyingine wao wapate gepu.
Niwaambie tu tutulieni, tuachane na haya mambo. Mtu akipewa maiki asiongee vitu vya kipuuzi. Kama ana uwezo, ana pointi za kuongea, bora akae kimya. Kama ana pointi za kuongea, bora akae kimya na atulie.
Nani kunajibia?
Au mashabiki wa Simba ambao hawezi kutafsiri mpira, kwa sababu hakuna, wewe ukisema hivyo, kuna watu wamecheza kombe la dunia, yani anatakiwa apige penalti ya mwisho ape watu ubingwa wa UEFA, penalti ya mwisho ape watu ubingwa wa World Cup, anakosa na watu kuna mtu ambaye aliwaumiza watu kama Asamoah Gyan wa Ghana, anatakiwa apige penalti afunge dhidi ya Uruguay, ameenda amepiga juu na watu wameshindwa kufuzu qualified kwenda half final, kitu kama semi final au ni final ile, ni semi final kama sijakosea. Lakini watu walichukua kawaida na yeye mwenyewe alikiri na akakosea. Chasambi ni bado kijana mdogo na bado kiria na aipenda Simba. Hakuna kwamba mtu akisema kwamba role model wake mtu fulani asinini. Mimi mwenyewe pia namkubali Nzengeli. Mimi mshabiki wa Simba, lakini Nzengeli namkubali kutokana na the way anavyocheza. Umeelewa? Kwa sababu uchezaji wa mtu usilete kwamba ukikompea nini. Kwa nini? Kwani hao mashabiki wa Utopolo silikuwa hapa chama iko huku, lakini kuna baadhi ambao walikuwa na appreciate. Appreciate kipaji cha mtu. Niwape tu mfano. Cristiano Ronaldo, Lionel Messi ni wapinzani wakiwa uwanjani. Lakini mtoto wa Lionel Messi anampenda sana Cristiano Ronaldo. Na ilishatokea mechi inacheza Barcelona na Real Madrid, amefunga Cristiano Ronaldo, mtoto wa Messi Thiago Messi anashangilia. Mpaka babake be amazing, ameshangaa, surprise. Mbona anashangilia huyu na tumefungwa? Anamkubali mtu. Kwa hiyo usikatae mtu kumkubali mtu kwa sababu uko timu pinzani. Leo na kesho utashangaa Nzengeli anakuja Simba, je, tutaongea maneno? Kwa sababu ule ni mchezaji, mchezaji yule sio timu, mchezaji hana timu. Kuna baadhi ukimpata mchezaji ana timu huyo baadhi shukuru, kama kina Mohamed Hussein kina Kapombe.
Leo Lauzinho, ukiangalia msemaji wa zamani wenu wa Simba ambaye kwa sasa hivi kwa upande wa pili kama mwanachama Haji Manara ameenda kuprint jezi ambayo nyuma imeandikwa Ladack wa Bugatti. Hii ni maana gani Manara kufanya kitu kama kile? Na sio huyo tu, wapo wengi, lakini tuzungumzie Manara ambaye ameandika Ladack wa Chasambi kwenye jezi ambayo ameionyesha kwenye Instagram.
Au si watu wa kiki. Yaani wale ni watu wa kiki wa kutafuta followers, ni watu ambao wa utani wanaujua. Manara anaujua utani wa Simba na Yanga. Na sisi wenyewe tukimpata kwenye Yanga zetu tunamfua kweli kweli. Tunamtania mpaka yeye mwenyewe anakiona cha mtema kuni. Kwa hiyo mwache atambe kwa sababu katupita kwenye katupatia sehemu. Huu ni utani wa jadi na utani wa jadi hauzuiliwi. Sisi si hawajapita kwenye makundi. Tumewasema mpaka mabango tumeweka kwenye Ahmed Ally kachapisha. Ni kawaida na wao watateleza tu mechi moja watajua mashabiki wa Simba wakoje. Na tutawakaba kweli kweli.
Hivi inawezekana kwamba Young Africans wana hasira kushindwa kufuzu katika hatua ya robo finali kwa bingwa barani Afrika, hasira zao zimalizia hapo?
Ya, ndio maana wachapisha jezi kujifariji. Kwa sababu wao ni mwaka kundi na hawajafuzu. Narudia ile neno, bado ndo mechi zao ndo hizi pata mpatae. Ndio maana wanashangilia, sisi tukipata draw wajua hapa ndo tunajifariji kwa kikombe hichi. Lakini tu niwaambie hichi kikombe hawakipati pia. Wasijifariji, pointi moja sio alama kubwa. Sisi tukija kumkanda yetu tutampita, maana yake tutampita pointi 2. Kwa hiyo asijifariji. Hiyo ni kawaida. Alafu kule kwa sababu hawakufuzu, huku ndo anakuja kujifariji. Sisi tunaendelea CAF Confederation Cup, bado ligi tutatetea, CRDB Cup tutatetea, hiyo ni kawaida. Na niwaambie tu huyu mzee anatafuta ile nini, ile utani wa jadi kutania ili mradi aonekane na yeye kafanyaje? Katania. Mbona kipindi alivyokuwa hajafuzu kusema neno lolote? Maana yake wao hawana ubora. Kwa sisi wana Simba to be proud, tusimpe kwanza hii kauli kwanza, mambo ya mitandao kumface udogo iishe. Tumpe moyo, tumpe big up, amefight, ni kawaida, ni mpira, ni football. Kuna watu wanajifunga licha ile, kuna mtu ajifunga kabisa na watu wanaendelea wanampa keep going, mtu anachukua chuma tano na wamejifunga. Unaelewa? Hiyo ni kitu cha kawaida. Tuwape tu moyo, tusiwe kama si Afrika, tusiwe kama washamba. Tulijue soka. Tu upgrade ligi yetu imekuwa nafasi ya 4. Tusiwe na mambo ya kishamba haya kama ligi yetu iko nafasi ya 54. Tumpe big up udogo, tumpe nini matarajio mechi ijayo afight, makosa yale hata yafanya na atazidi kui nini. Mkimpa ile kisaikolojia mkimharibu, end of the day atakuja kupata mpira, hata kwenye kufunga atakuwa na mchecheto. Atakuwa bana mashabiki wa Simba hapa, mimi bora nitoe pass kwa mtu kuliko kufunga, naweza nikakosa wakaja kunilaumu.
Lakini mkimpa big up siku nyingine ndo atafanya amazing ili kuwaaminisha kwamba wana Simba mimi naweza, mmenipa support kwenye wakati mgumu na mimi nawafurahisha. Mbona alikuja kutufungia goli na Jwaneng Galaxy mechi ya CAF Champions League ile, na akafunga katika goli 6, yeye akafunga goli la 5 na tukashangilia. Kwa nini tusingemponda? Maana yake anaipenda Simba na ameonyesha juhudi, kwa nini asingepiga nje? Maana yake ile ni mistake, hakuna mtu anayotaka kujifunga. Kangekuwa yule Chasambi anataka kujifunga, angefunga magoli 4. Kila kipata mpira arudi kwao kama mweu. Lakini ile imetokea tu makosa na tusimlaumu. Hata yeye Kamara alikuwa na uwezo ule mpira kurukia, kupiga tangume au kupiga kichwa. Ule mpira utoke nje, bora ingekuwa faulu au nini. Lakini tusimlaumu, yale ni makosa yote. Chasambi alikuwa na makosa, Kamara alikuwa na makosa. Wote walikuwa na makosa, lakini hatuwalaumu, ni just in football. Football is the game of nini? Of yani kama ukishapata yale makosa, ukishafanya makosa kwamba wenzako wanafanyaje? Wanakuadhibu. Chasambi mwanangu, wewe mwanangu wewe ni nini? Ni bravo. Wewe mwanangu ni shujaa. Keep going mwanangu. Pambana kama kawaida, hii timu yako sisi tunakukubali, mashabiki au mashabiki wengine ambao wanaosema kwamba sijui tumchunguze, achunguzwe na nini? Mbona alipofunga goli na Jwaneng Galaxy hajachunguzwa? Au mambo mengine nakwambia tu brother GB64, tuombe radhi au omba radhi klabu ya Simba, umeteleza mzee brother. Najua ni munkari, ni hasira, kuna vitu vingine unaweza kama umeviongea ulikuwa kwenye temper, high temper na hasira. Na unajua hizi media zetu watu wanaotoji wanashabihisha ili wao wapate content. Lakini wanacho kiposti kionekane kwamba wewe unafanyaje? Unavuruga. Wewe omba tu msamaha kwa uongozi wa Simba, omba msamaha, muombe hata Chasambi, kwa sababu Chasambi hawezi kupokea hela ya Utopolo. Utopolo hana hela kumpa Chasambi kumuonga. Simba ina hela. Chasambi anapata posho nzuri tu, anapata hela nzuri. Maisha yake ni mazuri. Hawezi kwenda kujionga, atampa shilingi ngapi sasa? Wao watampa shilingi ngapi? Wao wenyewe na madeni kibao ya wachezaji kutokulipa, wanashindwa kuwalipa waje kumuonga mtu.
Kuna watu wanakuambia kwamba huenda Chasambi akawa kama yale ya Mkude ya kwamba anacheza Simba lakini moyo wake uko Yanga.
Ingekuwa hivyo angeenda Yanga tangu mara kwanza. Sio alimtaka Yanga. Kwa nini yeye alikuwa asingesema bana mimi naitaka Yanga niende? Akaja Simba. Maana yake anaipenda. Kama ilikuwa option ya kuja Yanga angekuja kitambo. Kabla hata hiyo Simba. Na yeye mwenyewe aliojiwa Yanga walinifuata, Simba kanifuata, nikaona opportunity ya kwenda mimi kutoboa nini. Na pia previous nishaye kuambia ukitaka utoboe, ukitaka timu uende juu, uonekane ni Chasambi. Leo hii umeona anaimbwa. Ile ni timu kubwa. Lakini ungefanya yale utopolo, kwani nani asikii kakosa penalty? Mbona kelele hatusikii mashabiki wao? Tujifunze. Hao mashabiki wao washaambiwa bana, tusitie pressure timu yetu. Tulieni. Yule nani Baba Mubeto sikakosa penalty ile. Mbona hakupiga kushauta kudauti wale, umeenda Dubai nini? Lakini sisi wanashabiki wa Simba tunaonekana ndo afya moyo. Yule anamwaga jasho pale ndani na anapambana, ana fight. Ile nguvu inayofanyika pale, kama wewe ukipewa dakika 5 ucheze, sio kitu kirahisi. Kwenda kukimbia, kwenda kurudi. Yule anapambana, anapata mshahara, ana fight kwa ajili nyinyi wana Simba wape furaha.
Wanasimba wapate furaha, maneno ya mwanasimba, shabiki mkubwa wa Simba Lauzinho, tumetoka kumalizana naye hivyo. Mimi niseme kwamba kana sisi kwa habari nyingi za michezo na burudani utazipata hapa hapa.